Ni Navy Kenzo Cup ambayo imeanzishwa na Aika na Nahreel kutoka kwenye kundi la muziki Navy Kenzo. Leo imekuwa ni furaha sana kwetu kulizindua hili kombe, na of course tayari mechi zimeshaanza mashindano. Tumeifanya hii kwa ajili ya jamii yetu. Sisi tumejenga hapo upande wa Mikocheni, tuseme Kawe, na Nahreel amekuwa akija hapa kucheza na vijana, akajikuta ameamua kuchukua timu moja na ameimiliki timu kuamua kusaidia vijana. So baadaye kuwa anacheza nao muda, alikuwa very passionate about them, alikuwa kila akirudi nyumbani akiwaongelea na kusema vijana wana nia, kama ningekuwa na uwezo wa jinsi ingine ya kuwasaidia na vitu kama hivyo. So tulitengeneza Navy Kenzo Foundation, tukawa na projects nyingi, tukasema basi tuanze na hii ambayo tayari tuko fond of, tayari tuna jinsi moja au nyingine tunaweza tukasaidia vijana wenzetu. Hatujui kama kweli tunasaidia kivipi, lakini tuna mipango mingi kutafuta hata ma scouts kutoka nje waje hapa kuangalia vipaji tofauti humu humu, pia wachukuliwe kwenye timu kubwa za humu, na tunategemea support kubwa sana pia kutoka Tanzania ili hii kitu ifikishe vijana wetu mbali.
Labda hii sio kwamba ni plan B yenu kwamba nje ya muziki sasa tuamue kukudili na mambo ya soka, sio kwamba ni plan B.
Unamaanisha nini unavyosema plan B? 'Cause duniani na maishani na mtu ambaye anapokuwa anaishi maisha unakuwa unaweza ukafanya vitu vingi. Mfano, mimi na biashara, leo hii tuna mtoto, hatukuwa juzi tulikuwa tuna hii Navy Kenzo Cup, tunafanya kila kitu, na next tunaingia hadi kwenye, tuna campaign inayokuja ambayo tunataka kuwezesha kila mtoto aweze kupata insurance. Hatuwezi kusema kuwapa watoto insurance ni plan B kwa ajili labda muziki haufanye kazi, no. Ni kujitolea kijamii, kuangalia jinsi engo zile ambazo watu wengine wamezisahau, labda wengine wazifanyia tu kwa ajili ya biashara, lakini sisi ambao tumeweza kufanikiwa kupitia muziki na bado tunaendelea kustruggle, kufanya kazi ili tuweze kufika kuwa juu zaidi. Hivi tunavyofanya vinaweza kupitia kujulikana kwetu, kupitia akili zetu tulizonazo za biashara na kusaidia vijana wengine ambavyo tumekuwa tukifanya kupitia hata the industry. Huwezi jua sasa hivi kupitia hii kitu tutafanya pia step gani ambayo itaweza kusaidia vijana. So it's not a plan B. Sio neno zuri la kutumia kwa ajili hii, ni kwa ajili ya jamii. Ukimwambia jamii Navy Kenzo sasa hivi ameingia kwenye plan B, anaweza akajisikia vibaya na kuona kama anatumika.
Labda pengine binafsi mmebarikiwa kupata mtoto, labda ungependa siku za usoni aje kuwa na kipaji gani? Msanii, mcheza mpira, ama basketballer ama mwogeleaji?
Kuwa na mtoto is a blessing, siwezi nikampangia maisha yake. Nasubiri pale nitakapoona anachokipenda nitamsupport kwenye kile. Kwa hiyo kwa sasa sitaki kumpangia kwa kweli.
Ukiendelea kubaki labda ni kwa ukubwa gani?
Lakini kama ingekuwa na nafasi ya kumchagulia, ungemchagulia nani?
Yes. Itakuwa ngumu kwa kweli, siwezi kumchagulia kitu. Maana mimi mzazi wangu alivyonichagulia nisingeweza kwenda ile njia. Sasa hivi nipo kwenye ile njia ambayo nilipenda mimi. Sio good energy kumpangia mtoto kitu ambacho huwezi jua labda utakuwa unamuingiza kwenye njia gani. Unajua unavyojiweka kisaikolojia na kusema kwamba nataka mtoto wangu labda awe daktari, unakuwa kila saa unajikuta unampush kwenye kila kitu, kile kitu anashindwa hata kukuambia yeye anachopenda ni nini.
So, na tukibaki kwenye swala la michezo sasa, ni kwa kiasi gani mmeweza kuwekeza? Kiasi ambacho mmeweza kuwekeza, mmetumia nguvu gani kuwekeza?
Well, mwanzoni mgumu, tumetumia nguvu nyingi sana, tumeingia mfukoni sana. Kuna vitu vingi sana tumefanya kwa ajili sisi na tunapenda kufanya vitu kwa kiwango kikubwa, tuwape value vijana. Kwa hiyo ukiangalia marefa, ukiangalia timu zote tumezikabidhi nini zinaitwa uniforms, ukiangalia vifaa vinavyotumika vile vya substitute nini, karibu kila kitu, kulipia uwanja tu hapa kwa wiki 3. Ukiuliza bei ya hiki kiwanja kwa wiki kwa siku utaambiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumevifanya kutoka moyoni kwa kweli, hatutaki kuvikumbuka, tuna enjoy. Kuna security hapo umeona, kuna polisi, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza, inabidi tuwekeze ili just for vijana, but it's a good thing. Sisi hatuwezi tuka regret, we tuna enjoy.
Tunafahamu.
Mi kwanza ni mtu wa huku. Mi ndo sehemu yangu, kila siku nakuja kucheza mpira, kila ikifika hapo saa 10 kila siku nakuja kucheza mpira huku, na katimu changu huku nakamiliki. Kwa hiyo ile love ya watu kuja kunisupport, kwanza nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa watu kuja kusupport kile kitu ambacho kwa kweli ni kitu cha wetu, chetu sote. Mashindano haya au michuano hii ni kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye mtaa, kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye baina ya mchezaji na mchezaji. Vipaji vingi sana vinaishia mtaani. Kwa hiyo mimi kuandaa kitu kama hichi, kusaidiana na AIKA na masponsors kama mnavyoona, tumejaribu kuleta thamani kitaani ili tuweze kuwapa wenyewe pia ndoto ambayo pengine wasingeikuta sehemu nyingine yoyote. Ni hivyo tu, na nashukuru sana kwa love ya kutoka kwa wana wa Kawe. Nadhani hao jamaa wametoka sehemu nyingi sana mpaka Msasani, Mikocheni. Nashukuru sana kwa hii support kwa kweli, kwa siku ya kwanza na watuonyesha. Yeah.
Kuna mwingine anaweza kusema kwamba sasa game ya muziki imeanza kuwa tight, maana tumemwona Alikiba anakimbilia kwenye soka, Aika na Navy Kenzo nao mnakimbilia kwenye soka, labda pengine sasa tuelewe nini?
Mambo ya soka. Mimi nadhani muziki hatutaweza acha kwa sababu muziki ndio umetupa hili jina. Pengine watu wasingenijua mimi leo, lakini muziki ndio umenifanya leo wanipe hii heshima. Kwa hiyo muziki mimi siwezi kuacha, tutaendelea kufanya muziki. Kuna projects nyingi zinakuja tayari, tuna collab kubwa tu na wasanii wa hapa na wa nje zinakuja. Kwa hiyo mimi sidhani kama kitu kama hiki kitaweza kitatufanya tuache muziki. Ni support tu kusaidia. Unajua tunapopata visenti viwili vitatu tunajaribu pia kurudisha katika jamii, kuwa support watu ambao unajua na sisi hata tulivyofika hapa tulisapotiwa. Kwa hiyo na sisi tunatoa support, sio lazima tu nimrekodi mtu sometime tunatoa support nyingine. Tunaanza na mpira, kesho kutwa labda tutafanya netball, you never know. Yeah.
Na ukiachana na swala la kwamba na Navy Kenzo Cup, je, ni projects gani nyingine au ndio mtaishia hapa hapa kwa ajili ya
Tutaishia hapa. Kama tulivyosema, Navy Kenzo Cup imeletwa na Navy Kenzo Foundation. Hii Navy Kenzo Foundation ndio itakuwa ina project nyingi. Tumeanza na mpira wa miguu, tutakuja labda kitu kingine, tutakuja tutakia kwenye afya, kwenye kilimo na vitu vingi. Tutajaribu kugusa gusa sehemu ambazo tuna uwezo au tunaweza kusupport. Yeah.
Labda bado tuna maswali, labda ni kwa kiasi gani sasa umeweza kuwekeza katika mchezo wa soka?
Kwa kweli soka kama unavyojua lazima uwekeze na hela imetumika, lakini nashukuru kwa watu wote pia wale wanisupport kama Coca-Cola, Samaki Samaki, Africana, Scout Army kwa kufanya zoezi hili liweze kama mnavyoliona liweze kukamilika, liweze kuwa bora, lenye standard ile ambayo tunaona kwenye michuano mikubwa. Nawashukuru sana, lakini pesa zinatumika, lakini pesa zinatumika kwa nia nzuri. Somehow Mungu pia ataturudishia na sisi katika kazi zetu. Yeah.
Tumesikia makombe ambayo watapewa timu ambazo zitashinda katika fainali yametoka Germany.
Yes, yes. Kabisa.
Ni ya kiasi gani pengine tungependa?
Ni vikombe pekee sana kwa sababu kuna kikombe kikubwa cha mshindi wa kwanza, tuna kikombe cha golikipa bora, kocha bora na vinginevyo. Tuliona hivyo ili tuweke utofauti na thamani. Tukajaribu kuangalia tupate wapi kombe lenye uniqueness, lenye thamani, hata kama ni bei ndogo, lakini kwa sababu limepanda ndege limekuja mpaka hapa, basi ile thamani tushaiwekea. Kwa hiyo mimi sipendelei sana kuongeaga bei za vitu kama hivi, lakini ni kombe lenye thamani. Tumeweza kununua katika kiasi kikubwa tu, na utaliona mwenyewe utajua tu hii imenunuliwa kwa kiasi kizuri tu. Yeah.
Labda wasanii mna thamani gani ama mna mchango gani katika kubadilisha jamii hasa kupitia michezo na vitu vingine?
Mimi nadhani tuna mchango mkubwa kwa sababu watu wengi sana wanaamini, wanasikiliza, wanaburudika. Wasanii unajua sisi tunaburudisha watu, kazi yetu ni kuburudisha watu. Kwa mimi nadhani tuna mchango mkubwa sana. Sometimes sio tu concentrate na muziki, tu focus na muziki, kuna vitu kama hivi mipira, kuna vitu vingi ambavyo viko mtaani ambavyo unaweza kuunganisha watu, kama leo wameunganisha watu wengi, watu kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani wasanii pia tuangalie, sisi tunaonekana, watu wanatupenda, wanakuwa sisi ni role model wa watu. Kwa hiyo tunapofanya kitu unakuta tunahamasisha zaidi kuliko mtu wa kawaida. Yeah.
Kwenye michuano hii pia tunasikia na wewe kuna timu yako na labda pengine ulipenda ifanye vipi kimichezo, lakini pia unatamani iwe kama timu gani ili
Yes, yes. Yes, hii bwana ni timu ndogo, nimeanza nayo naijua. Kwa hiyo nimeipa nafasi kwenye ligi hii. Hii ligi nimeweka kwa kweli timu zenye experience, lakini na hii nimeiweka bila kuangalia wana experience ya aina gani, lakini tuone, kwa sababu mpira mimi kama nilivyosema ni kusaidia vijana, basi na wenyewe Nitakuwa nimewasaidia kwa namna nyingine, kuwapa exposure, wakutane na watu. Kama leo unaona JKT kuna wachezaji wengi hapa wamecheza ligi kuu, wana experience ya hatari. Kwa hiyo tunaweza tukafungwa, tunaweza tukashinda, tusishinde, lakini tutapata kitu kutoka kwenye michuano hiyo.
Labda one day timu yako utamani iwe kama timu gani nje?
Barcelona. Mimi ni mshabiki mzuri sana wa Barcelona, napenda wanavyocheza, napenda mchezo wao. Kuna kitu ambacho Barcelona wanacho hata aje nani, wataendelea tu kucheza mchezo wao ule wa pasi. Ile ni kitu ambayo imejengwa, sijui walijengaje, lakini ni kitu ambacho mimi nakithamini sana kwa sababu wamekikeep, wataendelea kukikeep hata aje nani. Yes. Yes.